Tuvuke mipaka sasa hadi kaunti ya Turkana ambapo Kenya kwa ushirikiano na Ujerumani zinatekeleza mpango wa shilingi bilioni 2 wa kuhimili ukame katika kaunti za Turkana na Marsabit ambapo zaidi ya watu milioni 3 wameathirika na kiangazi cha muda mrefu.
Mpango huu unalenga kupunguza umaskini, kuhakikisha chakula cha kutosha kinapatikana na kukuza ukuaji endelevu wa kiuchumi, ikiwa ni moja ya sekta zilizoathirika zaidi na ukame na idadi ya watu.
Tayari ujenzi wa mabwawa mawili umekamilika katika kaunti ya Turkana yakitarajiwa kuzinduliwa.
Kaunti ya Turkana ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame. Wakazi hapa wakilazimika kuhimili makali ya jua kwa kutembea zaidi ya kilomita 40 kutafuta maji safi ya kujitosheleza kiu pamoja na mifugo yao. Wanafunzi nao wakilazimika kukosa masomo ili kutafuta bidhaa hii muhimu.
Kwa sababu maji hapa ilikuwa na shida sana sana, kwa sababu watoto wetu hapa alikuwa anaumia, anaenda kutapatapa maji ile mbaya, anakunywa maji mbaya.
Hapa alikuwa jangwani, sisi alikuwa kwa shida, shida kubwa, maji, njaa, kwa maana hakuna mashamba ile sisi napanda, hakuna msomo. Sasa nasoma kama kidogo hivi basi anapika saa kaenda nyumbani. Ndio naona watoto hapa ana makadhi yao naenda chini.
Hospitali na zahanati katika viungo vya mji wa Lodwar kwa miaka 2 zilikosa usambazaji thabiti wa maji.
Wakati hii hospitali ikijengwa hivi hakuna maji. Sasa mgonjwa akikuja hakuna hata ile ya kumeza maji, akumeza dawa.
Uhaba wa rasilimali hii ukisababisha migogoro kati ya jamii zilizoko mpakani.
And drought is an issue, as you can already see from where we are standing. It's a real issue. Water is an issue in this county. So we are looking at interventions in water for both human and livestock.
Kufuatia hali hii mbaya ya hali ya hewa ambayo imesababisha maafa ya binadamu na mifugo katika eneo hilo, serikali kuu na serikali ya Ujerumani zimeshirikiana kufadhili mpango wa bilioni 2.6 wa kukabiliana na ukame ili kukabiliana na changamoto zinazokabili jamii zinazoishi maeneo haya.
That agriculture is of big importance of the economy here in Kenya. At the same time, and especially here in the arid and semi-arid regions, it is under high pressure, pressure caused by droughts, pressure caused by the effects of climate change.
Katika kaunti ya Turkana, shilingi bilioni 1.6 zimeelekezwa katika shughuli za uchimbaji wa mabwawa.
Baadhi ya miradi chini ya mpango huu unatarajiwa kutamatika mwezi Disemba mwaka 2025. Abdiaziz Hashim kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.